Jiheshimu. Wapo mkuja kushika watu, mkuja kutembea. Kwa hiyo hichi ndicho kilichokuleta hapa, si ndio? Hem, jiheshimu basi.
Kwani kukosha tu vibaya mimi na makosa gani jamani?
Eh. Wewe vipi? Umechanganyikiwa au? Una utindio?
Sikia sasa. Ah, hamna shida. Sikilize, nisikilize. Tena unisikilize. Tega sikio unisikilize. Leo nyumba nzima tupo wawili, mimi na wewe. Kwa hiyo leo hakuna ambacho kitachoshindikana. Naomba unisikilize. Twende ukanipe.
Nikakupe?
Usikujua kipi tena hapo hivi eh?
Mimi nikajua una mada nyingine, kumbe nikakupe.
Eh.
Nikwambia usubirie jibu au?
Nisikilize. Hilo jibu baki nalo wewe, silihitaji. Leo tupo wawili tu. Hii ndio chance mamangu. Twende basi eh. Usinifanyie hivyo bwana.
Kaka akitukuta.
Huyo kakako mimi ni ndugu yangu. Si ndio? Kwa hiyo mimi namuweza kwa kila kitu. Fresh, yani fresh. Vyovyote vile anataka fresh. Umeona? Mimi wewe nitakutetea.
Namjua kaka alivyo mkali.
Achana naye bwana. Fanya hivyo bwana, unajua tunachelewa eh. Achana na hivyo vyombo. Achana navyo.
Sinamalizia fundo.
Achana navyo bwana, hivyo utachelewesha mambo bwana. Sikia sasa, naomba nisikie. Mimi naenda kuandaa. Naenda kuandaa. Sawa? Mbona hivyo?
Sawa.
Naenda kuandaa uje sasa.
Ngoja nimalizie kusuka.
Achana navyo.
Nzi.
Hivyo ndo atakuja sasa. Nimekwambia naenda kuandaa uje. Uje geto, sawa?
Sawa.
Eh, kuja geto. Eh, kuja geto.
Sawa.
Wawili tu leo. Wawili tu. Leo kote tunatamba.
Sawa kaka.
Tunaanza sebleni.
Sebleni?
Mwanzo kipi? Tunaanza sebleni.
Sasa basi rahisi kutukuta.
Kutukuta hapo tutakuta mambo yote. Bwana, ngoja nikauandae. Na uje. Sawa. Nenda kuandaa.
Sawa.
Jamani. Wow,
Nimekumisi.
Siku
Nzuri nimekuwa.
Wow, jamani.
Jamani.
Ndio mko hivyo?
Wewe
Unakuwa nini? Eh. Wewe mtoto wewe.
Hapa
Unakuwa nini mbona umenenepa sana?
Vyakula vya kaka hivi.
Karibuni.
Asante.
Za huko mtokako? Salama, sisi hapa. Nzuri, shemeji ajabu. Vipi kaka, tumemkuta bado hajarudi kazini? Kaka bado hajarudi. Vipi hapa mnaendelea vizuri? Kama unavyoona mazingira. Jamani.
Naona umetulia mwenyewe.
Tafanyaje sasa? Nipo. Acha kabisa. Eh, ndio ndio. Mazingira nimeyapenda, yani kuna upepo kikapo kitulia, mnapiga story yani.
Nzuri. Yaani ukisimama hapa huko pote tunapaona hadi
Wifi yangu. Mmeshindaje?
Safi.
Salama. Mbona mmekaa nje?
Tunapunga upepo.
Ah, sawa, mimi niko ndani.
Yaani vituko Swahilini. Jamani, mbona matatizo jamani? Kwani wakati anaenda kwa alikuwa amefumba macho, maana sielewi. Sasa ulange nao mimi binamu yake tunaendana kuliko matatizo yale jamani, matatizo sio miatua.
Yaani bora hata shoga yangu ungeolewa wewe. Maana huo mshepu kwanza hapo ulipo. Yaani mwenyewe nakuonaga yani nakutamani sema. Yaani hiki chombo tulicholetewa hiki.
Yaani shoga yangu, dadangu kipenzi, hapo kakako ndo amekufa, ameoza, yaani haambiliki.
Itakuwa yule kamloga yule, sio bure. Kwa hivyo muone kama kichawi jinsi alivyo mazingira yake, ni yule mchawi kabisa yule, atakuwa kamloga. Haiwezekani mimi binamu yake nipo ende kuchukua kituko kama kile kimetoka kijijini, haelewi chochote, unaambiwa sijui kama amesoma pale alipo.
Kwenye kusoma hata tusiongee.
Yaani bora hata ungeolewa wewe shoga yangu. Yaani huyu ndo hamna kila kitu. Yaani kwanza ile sura ngumu ngumu kama jiwe.
Kuna siku alinigusa, unaambiwa kapita kanigusa hapa. Wewe unajua chuma? Yaani huo mkono, unajua chuma? Sijui alikuwa analima sana yule huko kwao.
Jamani yule alikuwa analima lakini. Ila ndio hivyo, ila kaka yenu pale akija kusikia. Yaani akisikia unaongea chochote kuhusu yule mwanamke.
Na mke wangu nimeoa sawa. Jiheshimu. Wapo mkuja kushika watu, mkuja kutembea. Kwa hiyo hichi ndicho kilichokuleta hapa, si ndio? Hebu jiheshimu basi.
Kwani kukosha vibaya mimi na makosa gani jamani?
Wewe vipi? Umechanganyikiwa au? Una utindio?